Bismillahi rrahmani rrahim. Walaqad katabna fi zabur min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya salihun. Katika darasa ya kwanza tulielezea aya hii, tukawa tunachambua alkitaba atashrii na takwini, na tukasema makusudio ya aya hii ni kitaba atakwini, ambapo inamaanisha uongozi, ai qaddarna fi zabur, ndo maana yake kwamba tumekadiria katika Zabur. Sasa tukija kwenye maana ya Zabur na maana ya dhikri, hapa maulamaa wa tafsiri wanakuja na kauli tatu. Kauli namba moja wanasema Zabur ni vile vitabu vya manabii na dhikri ni lauhu almahfudh ambapo kila mtu anaijua. Lakini namba mbili, azaburi maana yake ni vitabu vilivyoshuka kwa manabii baada ya Taurati, na dhikri ndo Taurati yenyewe. Na kauli namba tatu wanasema Zaburi ni vitabu vya Nabii Daudi alaihi salam na dhikri ni Thaura. Tukija kwenye topiki nyingine ya ardhi iliyokusudiwa hapo, maulama pia wanatofautiana katika aina mbili. Wengine wanasema ni ardhin aljanna, yani ardhi ya peponi, lakini wengine wanasema ni ardhi bitamamia, ardhi zote na ulimwengu kiujumla. Lakini tukija kwenye wiratha sasa, yarithuha, wiratha zimegawanyika sehemu tatu. Kuna wiratha takwini. Ni ipi hiyo? Ni ile wiratha ambayo ardhi watakaoitawala ni hao ibadu salihin. Wiratha ya pili ni wirathatu alqarar, kwamba daula kwa kipindi hicho hakutokuwa na daula yenye nguvu na mataifa yenye nguvu isipokuwa daula ya hao ibadu salihin. Na Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine anasemaje? Anasema wanajalahum aimma wanajalahumul warithina, tukawajalia nyie kuwa maimamu na warithi. Lakini wiratha ya mwisho ni wirathatul manhaj. Manhaj na kanuni na katiba itakayokuja kuongoza ni katiba ya hao ibadu peke yao, hakuna katiba wala kanuni nyingine itakayokuwa inaishinda. Lakini pointi ya mwisho na nukta ya mwisho, as-salihuna ni akina nani sasa? As-salihuna wanaokusudiwa, tunasoma riwaya ya al-Imamu Sadiq alayhi salam. Kwa atakayetaka kupitia aende kwenye kitabu cha Majma al-Bayan mujalladi wa 7 ukurasa wa 666. Imam Sadiq alipoulizwa ibadu swalihuna ni akina nani, akasema ibadu swalihuna ni wale maswahaba na ansari wa Imam Mahdi katika mwisho wa zama. Kwa hiyo kwa nini sasa swali linakuja, kwa nini hawa ibadu swalihuna wasio ni al-Imamu al-Mahdi lakini wawe ni hawa maswahaba zako? Swali hilo tunalijibu kama ifuatavyo. Tunasoma moja ya lakabu za Amirul Mu'minin Ali alayhi salam ni Amirul Mu'minin, kwa maana Ali Amirul Mu'minin. Kwa hivyo al-Imamu al-Mahdi yeye ni Amirul As-Salihin. Kwa maana hiyo tunaweza kujibu swali hilo kwamba wanaokusudiwa ibadu salihun ni maswahaba wa Imam Mahdi wakiongozwa na Imam Mahdi mwenyewe ambaye tunasherehekea mazazi yake katika masiku haya. Allahumma ja'alna min ansarihi wa awanihi wadhabina anhu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.